Mambo vipi, ni Michael Baya Machampali, ama ukipenda unaweza kuniita The Blog Excellency, na hii ni Machampali Media. Kama kawaida, hili ndio jungu kuu la habari za burudani, zikitokea tu huwa unaweza kuzipata hapa kwa mara ya kwanza. Katika maktaba yetu mwaka wa 2020, mwezi ukiwa ni wa Mei tarehe 13, tuliweza kutangaza ama tuliweza kuripoti ya kwamba mwanamuziki wa WCB Rayvanny alikuwa ameweza kutoka rasmi katika record label hiyo. Wengi waliona ya kwamba habari hizo za kuhusu mwanamuziki huyo ambaye alikuwa amemaliza miaka 4 katika record label hiyo, ya kwamba hizo habari zilikuwa ni za uongo, kwa sababu hata kufikia sasa miaka 2 baadaye Rayvanny amekuwa bado yupo ndani ya WCB. Japo ya kwamba habari hizo ziliweza kuenea kwa kasi baadaye, as in kila siku zinavyozidi kuenda zile habari za kwamba Rayvanny ametoka WCB zimekuwa zikienea. Wengine wamekuwa wakiona kwamba maybe ni story tu ama ni uvumi tu ya mabloggers, kwa sababu maybe wanataka views ama wanataka subscriptions, lakini ukweli ni kwamba huo wakati ndo alikuwa amewasilisha ombi lake la kutoka WCB. Na kile kikubwa zaidi ambacho Rayvanny alikuwa ana avoid ni kwamba alikuwa hataki kutoka WCB alafu abaki kuwa na mvutano ama abaki kuwa na kutoelewana na management hiyo ambayo ilikuwa imemtoa na kimziki ama imemweka katika position nzuri ya kimziki. Kwa sababu hata ikumbukwe hapa juzi juzi, kwa mara ya kwanza Rayvanny ndiye aliyekuwa mwanamuziki wa kwanza wa Afrika kuweza kushinda tuzo za BET. Na vile vile pia ikumbukwe kwamba Rayvanny ndiye mwanamuziki wa kwanza ambaye aliweza kufikisha streams milioni 100 katika mtandao wa Boomplay. Hizo kwamba ni hatua ambazo hata bosi wake alikuwa anaweza kujivunia na mara nyingi alikuwa akiweza kumpost. Hiyo basi ikawa inazua tashwishi ama inazua tafarani, kwa sababu wengi walikuwa wanashangaa itakuwaje huyu mwanamuziki inasemekana kwamba ametoka WCB lakini bosi wake bado anaendelea kumsupport, bosi wake anaendelea kumuonyesha love ama kujivunia kuwa associated na yeye. Lakini ya kwamba I think kikubwa zaidi ambacho Rayvanny alikuwa amezingatia hapa ni kwamba alikuwa yeye anaweka mambo sawa, ili akitoka WCB awe ametoka kihalali kabisa kulingana na sheria ambazo wamekubaliana nazo katika mkataba ambao alikuwa ameusaini katika record label hiyo. Fast forward leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Julai mwaka 2022, Rayvanny ameweza kusema rasmi ama ameweza kutangaza rasmi ya kwamba yeye sio tena mwanamuziki wa WCB. Katika post ambayo ameweka, nitakuwekea hiyo post. Katika hiyo post ambayo ameweka ama ameweza kuishare very emotionally, Rayvanny ameeleza ni kwamba ni jinsi gani anashukuru jinsi WCB kumfikisha pale mahali wamemfikisha, na ni jinsi gani ameweza kufurahi kuwa ndani ya WCB, na ni jinsi gani ameweza kupata mafanikio akiwa mikononi mwa WCB, na ni jinsi gani anapata ugumu ama roho yake ni ngumu ya kwamba yeye kufikia sasa inabidi achukue hatua nyingine. Maoni yako ni gani kuhusu Rayvanny kujiondoa WCB, ama unadhani kwamba Rayvanny je ataweza kuendelea ama kupiga hatua zile ambazo amekuwa akizipiga, ama ndio hivyo itakuwa ni mwisho wake, ama unadhani atapata ugumu gani katika muziki? Keep it Machampali Media, tutakuupdate kila time zitakapokuwa zinachipuka habari hizi na nyingine nyingi. Nimekuwa wako Blog Excellency Michael Baya Machampali.
Wow. Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. My team, my family, WCB Wasafi. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana kama team. Mengi nimejifunza, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msanii wa kwanza mwenye tuzo ya BET Awards.
Best New International Act, all the way from Tanzania. Give it up for Rayvanny!
Mimi kuwa msanii wa kwanza kupanda majukwaa makubwa duniani kama MTV, EMAs, Main Stage, Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi kuwa msanii wa kwanza kutoka East Africa kupata streams milioni 100 kwenye Boomplay. Haya yote yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family, Wasafi, lakini pia my brother Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi dunia ione kipaji changu nilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu na kuweza kufika hapa nilipofika, kusaidia familia yangu na mafanikio mengi katika maisha yangu.
My brother Diamond Platnumz, heshima yangu kwako haitoka haifutike. Nathamini sana mchango wako. Mungu akusaidie. Na yote ulionifanyia, Mungu akuzidishie. God bless you Lion, Simba, Diamond Platnumz. Ila mtoto anayekuwa ni yule anayetoka nyumbani kwenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea, mmenikuza, sasa ni muda wangu kuondoka nyumbani na kuanza maisha mengine. Lengo ni ukuaji, lakini pia kuwapa nafasi vijana wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi pia ya kusaidiwa, lakini pia ninapokwenda kuwashika mkono vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu machache ni hayo tu. Naitwa Rayvanny, Vanny Boy, Chui, Next Level President.